Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padre Christian Likoko Nyumayo, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mwenyekiti wa bodi ya Pasada na pia ni mlezi wa Pasada kama shirika. Na nipo au naongea kwa niaba ya bodi na uongozi mzima wa taasisi yetu ya Pasada, ambayo ni taasisi ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam inayojihusisha na shughuli za wale walioathirika na pia walio katika mazingira hatarishi ya virusi vya ukimwi. Basi waheshimiwa sana maparoko, mapadre wote, watawa wa kike, wa kiume, viongozi katika kamati tendaji mbalimbali za parokia na parokia teule na hata vigango, pamoja na waamini wote wa Kristo wa Katoliki, lakini hata watu wengine wenye mapenzi mema ambao wanafuatilia vipindi mbalimbali kupitia Tumaini Media. Shirika la Pasada sasa linafikisha miaka 32 tangu lianzishwe, ambao ni shirika la Jimbo Kuu la Dar es Salaam na ambalo linajihusisha kama nilivyotangulia kusema na maambukizi ya ukimwi wale walioathirika au hata wale walio katika mazingira hatarishi, hasa vijana na watoto. Na kama shirika la Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ndio kusema ni shirika ambalo liko chini ya askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na wasaidizi wake. Kwa upande wetu kama shirika kati ya wasaidizi wa askofu mkuu, basi tunasimamiwa kwa karibu na Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu ambaye ni askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sasa nipo kuhamasisha wapendwa wote mnaofuatilia kwamba tarehe 3 ya mwezi Disemba mwaka huu wa 2023, ambayo itakuwa Dominika ya kwanza ya Majilio, itakuwa ni siku ya Pasada. Kwa Kiingereza tunasema Pasada Day. Na hili ni kila mwaka kwamba kila Dominika ya kwanza ya Majilio ni siku ya Pasada. Na kwa mwaka huu itadondokea tarehe 3 ya mwezi Disemba. Kumbe tupo kuhamasisha hasa ule mchango wa pili katika maadhimisho ya misa takatifu parokiani, parokia teule, vigangoni. Mchango wa pili ni kwa ajili ya kusaidia taasisi yetu ya Pasada ambayo kwa kweli inahitaji sana msaada wetu, wenu, kila mmoja wetu. Kumbe tuwaombe tuhamasishane, labda Dominika kabla, Dominika ya mwisho ya kabla ya Dominika ya kwanza ya Majilio, ambayo Dominika ya mwisho itakuwa ni Dominika ya Kristo Mfalme. Kumbe tunapomkiri Kristo kwamba ni Bwana na Mfalme wa maisha yetu, basi tuikumbuke pia na taasisi yetu ya Pasada kuhamasishana, ili tunapoanza mwaka mpya wa kiliturujia tuwe kwa ile Dominika ya kwanza ya Majilio tujitoe vizuri, tujitoe sawa sawa. Tunahitaji sana, na tunahitaji kwa sababu ya vitu vingi ambavyo kama taasisi vinapaswa kujiendesha. Kuna misaada tunapata kutoka kwa wafadhili ambayo hasa ni kwa ajili ya moja kwa moja kuwahudumia wale wenye shida na labda sehemu ya mishahara, lakini kama taasisi inahitaji pia kujiendesha, kufanya ukarabati na wengine pia hata tunapokwenda kuwahudumia labda wale home based care ambao tunaenda kuwaona nyumbani, unakuta wakati mwingine unapelekea dawa sawa, lakini unamwangalia hali yake, hata chakula au kinywaji pale unaona kabisa ni shida. Kumbe inabidi wakati mwingine hata staff wetu waingie mifukoni kwa hela yao binafsi ili kuwasaidia kuachia na kitu kidogo pale kwenye hizo familia. Kumbe kama tutapata msaada wenu vizuri, tunaamini kwetu itakuwa ni rahisi pia hata kuwawezesha watendaji wetu wanapokwenda na kuja kutoa taarifa kwamba kuna familia fulani na fulani hali zao za kiuchumi, pamoja na kwamba tunawapa dawa, lakini dawa hizo zinaweza zikawaumiza kuliko hata kuwasaidia zaidi kimwili. Kumbe ndio maana tunakuja kwenu kama waamini, kama watu wenye mapenzi mema, na hawa ni ndugu zetu, jamaa zetu, wazazi wetu, watoto wetu wenye shida hizo ambao kwa kweli wanahitaji sana msaada wetu. Na kama taasisi tunahitaji sana kujiimarisha, na kama taasisi ya kanisa tungependa Na mnafahamu kwamba kanisa tunapenda taasisi zetu au mambo yetu yawe vizuri katika muonekano hata wa majengo yetu na nini ambayo ni wajibu wetu kama waamini kutegemeza. Kumbe nawaalika sana na naomba niwasisitizie hiyo tarehe 3 mwezi wa 12 iwe kweli siku yetu sote na tujitoe vizuri. Naamini Mwenyezi Mungu atawezesha hata kiuchumi, na tutakuwa ni Dominika ya mwanzo mwanzo ya mwezi, naamini hata tutakuwa tuko vizuri pia bado mifukoni. Nawatakia yote mema. Tumsifu Yesu Kristo.